Eti upepo mwanana unavuma, nipo na we kwenye bustani yangu, mimi nakupenda sana, ndiyo maana usiniache mwenyewe, ndo furaha yangu. Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe. Hofu imetanda, mapereshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote, na kura kwangu mpaka nikaibe mama.
Fazila,
Niambie.
mara ya kwanza ulikataa kuniambia ukweli wote. Hebu naomba uniambie, Feti yuko wapi?
Kiukweli tu wewe Feti sijamuona kokote na wala sifahamu malipo. Hata hivyo kwa sasa hivi tu Manimongo, siwezi kuingilia mambo yako tena. Namaanisha ninachokiongea, yaani siwezi kuingilia tena mambo yako.
Fazila, hivi unafahamu ni mangapi ambayo yananikuta mimi na ambayo ninayopitia?
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu watukufu pamoja na jamaa zetu ambao tulikusanyika hapa. Kwa hiyo sisi tuna shida ya msikiti. Msikiti huu tunaomba wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, tunaomba tusaidie kutujengea msikiti wetu huu. Pamoja msikiti huu una matatizo aina mbalimbali. Ndani yake kuna vichuguu vya mchwa ambao vinakula mabusati. Halafu tena kuna vyoo ambavyo pia vinahitajika kukarabatiwa, kujengwa. Tunaomba hapo tusaidie katika hilo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya
Fazila, ile familia inafikia hatua sasa mpaka inafika mpaka na nyumbani na kunitangazia maovu. Fazila ni shoga yako na unajua kila kitu kuhusu wewe. Fazila, please. Hebu naomba uniambie basi, Feti yuko wapi?
Unajua unanichekesha eh? Kwa nini unavyoangalia Feti mwanamke kwa yake dunia nzima? Dunia inachukua wanawake kibao. Hata mimi unavyoniona hivi pia ni mwanamke. Na kushangaa unavyomng'ang'ania yeye.
Hivyo una akili timamu wewe? Upo sawa kweli wewe? Fazila, hivi mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukuangalia wewe na upumbavu wako huo.
Sasa kama ushaniuza Feti yuko wapi? Nimekujibu nini? Si nimekwambia Feti sijui alipo. Si nimekwambia sijamuona. Unataka nikujibu nini kingine? Niache.
Fazila. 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 Fazila.
Ina nilazimu life yangu ngumu kwangu gari na mlenda, maisha yangu magumu, vumilia mama. Wazazi wako ndo wamekuwa wakali, hawajapenda mimi niishi nawe.
Haso, nimekuita hapa. Ombi lako la kuonana na mkuu limekubaliwa. Amekubali kuonana na wewe, lakini naomba anapokuja uwe mpole, maana wewe mwenyewe ndio umeharibu kila kitu. Hii tunaelewana?
Sawa, ila sitaki kuamini kama mkuu amekubali kuonana na mimi madam, kwa sababu hata hivyo nasikia nimemwangusha sana. Utaweza kunielewa kweli?
Kwenye kukuelewa hapo sijui. Amekubali na atakuja leo saa 2. Naomba uwahi kabla yeye hajafika.
Ni kweli madam, najua nimekuangusha sana. Na ndio maana nataka nione na mkuu. Shukrani. Madam, nimewahi.
Umejitahidi. Akija utie huruma na wewe. Bila hivyo kitakukuta kitu.
Okay, ana pressure.
Karibu mkuu.
Asante.
Aso, ongea naye.
Mkuu,
HOFU IMETANDA mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu watukufu pamoja na jamaa zetu ambao tulikusanyika hapa. Kwa hiyo sisi tuna shida ya msikiti. Msikiti huu tunaomba wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, tunaomba tusaidie kutujengea msikiti wetu huu. Pamoja msikiti huu una matatizo aina mbalimbali. Ndani yake kuna vichuguu vya mchwa ambao vinakula mabustati. Halafu tena kuna vyoo ambavyo pia vinahitajika kukarabatiwa, kujengwa. Tunaomba hapo mtusaidie katika hilo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
HOFU IMETANDA mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya
naomba radhi kwa yote yaliyotokea. Najua kwa ni muda wa kutosha kabisa. Ila mpaka leo nimeshindwa kufanikiwa chochote kile. Alafu pia naombea radhi Madam Tish. Mkuu.
Iko ndo unachoniitia hapa ngonjera zenu? Sitaki kusikia ngonjera zenu, nataka sadaka. Nachotaka ni sadaka. Na muda ushapoteza. Nachotaka ni sadaka. Ongea na kijana wako. Anaongea nini hapa?
Aso, ongea naye vizuri. Ongea pointi na wewe.
Mkuu. Samahani kwa usumbufu. Na pale ni muda wa kutosha. Ila mwanamke ulionigea alikuwa ninge katika siku zake kabla tarehe yake. Na pia nashindwa kufanya chochote kile kwa sababu nashindwa kufanya kitu kwa wakati tunaambia mkuu. Nikadiriki kumfukuza yule mwanamke. Cha ajabu hata mwanamke wa pili nilompata hana tofauti wote na yule wa mwanzo nilimtimua. Kwa sababu na huyu pia anaingia katika mzunguko wake kabla tarehe yake. Ndio maana nashindwa kupatia kile kitu ambacho nakitaka mkuu. Na ndio maana nashindwa kutoa sadaka.
Umekosea kosa moja. Nikakupa mwanamke uishi naye, na ule ndio anakupa mtoto baadaye, lakini ukafanya upuuzi unaojua wewe, ukatafuta mwanamke mwingine, utalipa. Hata huyo mwanamke unayekuwa naye sasa hivi hawezi kupata mimba, hawezi. Utalipa kwa hili.
Mkuu, ungempa nafasi nyingine.
Ngoma sio yako, hauruhusiwi kucheza. Madam T, naondoka, nitakupa maagizo ya kufanya.
Yaani wewe unaongea kwa upole. Aya sasa, kasha kataa. Tunafanyaje?
Fazila,
Naam.
natumaini kuwa utakuwa umeniletea majibu ambayo yaliyonyooka. Hebu niambie, umefikia wapi mpaka sasa?
Actually na taarifa ambazo zitakuumiza moyo wako kidogo. Kwa katika mizunguko yangu yote sijaonana na Feti. Yaani huo ndio ukweli. Sijabahatika kuonana na Feti.
Unataka kuniambia kuwa haujamuona Feti popote pale?
Nachosema namaanisha kwamba sijaonana na Feti.
HOFU IMETANDA, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu watukufu, pamoja na jamaa zetu ambao tulikusanyika hapa. Kwa hiyo sisi tuna shida ya msikiti. Msikiti huu tunaomba wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, tunaomba tusaidie kutujengea msikiti wetu huu. Pamoja msikiti huu una matatizo aina mbalimbali. Ndani yake kuna vichuguu vya mchwa ambao vinakula mabusati. Halafu tena kuna vyoo ambavyo pia vinahitajika kukarabatiwa, kujengwa. Tunaomba hapo tusaidie katika hilo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
HOFU IMETANDA, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya.
Lakini Fazila si alikuwa ni shoga yako?
Of course naweza sema ni rafiki yangu, lakini kwamba alikuwa ni jirani. Yaani kwenye private zangu, issues za kazi nini na nini, sitokagi naye. Yaani ni jirani tu. Kwa rafiki yetu tumeungana kwa sababu ya ujirani. Yeah.
Okay, sawa. Mimi nashukuru kwa msaada wako.
Haina shida, kwa kulikuwa na mtu anaenda kumwangalia. Kwa hiyo nikipata nitakwambia au hata baadaye kesho.
Umefuata nini hapa? Sio kama unisogelee.
Ada.
Umekuja kufanya nini nyumbani kwangu bila taarifa?
Kwani kuna tatizo mimi nikija huko?
Taarifa simu una?
Okay, mimi nimefuata pesa.
Pesa.
HOFU IMETANDA, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu watukufu, pamoja na jamaa zetu ambao tulikusanyika hapa. Kwa hiyo sisi tuna shida ya msikiti. Msikiti huu tunaomba wenzetu ambao Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, tunaomba tusaidie kutujengea msikiti wetu huu. Pamoja msikiti huu una matatizo aina mbalimbali. Ndani yake kuna vichuguu vya mchwa ambao vinakula mabusati. Halafu tena kuna vyoo ambavyo pia vinahitajika kukarabatiwa, kujengwa. Tunaomba hapo tusaidie katika hilo. Wabillahi taufiki. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
HOFU IMETANDA, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wakuteke, maisha yangu ya.
Kwani umesikia kuna kiwanda cha pesa hapa? Kinatengeneza hela. Sina hela.
Mimi nitaishi vipi bila pesa?
Utaishi vipi bila hela? Si utafute kazi ufanye. Aliyekufungulia wewe mlango ukaingia humu ndani kwangu ni nani?
Ni dada ya kazi.
Dada wa kazi. Sasa nisikilize. Kuanzia na leo Usije kwangu bila taarifa. Umenielewa? Na ukija hapa uwe na kitu cha maana cha kuniambia. Alafu wewe mtoto wa kiume, tafuta hela. Umenielewa? Oh, nimefuata hela. Hela unaijua wewe? Toka. Toka kwangu. Na hiyo mwanzo na mwisho leo kuja bila taarifa. Toka bwana, usiniangalie mimi. Nisaidie kufunga hilo geti. Tifa. Tifa. Wewe Tifa. Tifa, aliyokuruhusu wewe umfungulie yule mlango ni nani?
Ameng'ang'ania, amesema hawezi kuondoka bila kuonana na wewe.
Ameng'ang'ania, nimeshakwambia usimfungulie mtu yoyote kama mimi sijataka.
Sawa.
Tumeelewana? Hataki kuondoka, muitie mwizi. Funga geti, yule mtu sitaki kumuona nyumbani kwangu.
Samahani.
Hakuna cha samahani hapa. Tuondoke. Shoga yangu, nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie. Si unajua katika kikosi chetu huwezi kutumia hela bila kutoa kafara. Siku mbili hizi nina mambo mengi na yote nataka nitumie pesa. Sasa kuna mdada nimempata, ndio huyo mwenye shida na hiyo pesa. Sasa na mimi nataka nitumie fursa hiyo hiyo niweze kumtoa kafara.
Ni kweli Madam Tichi kama ulivyoongea. Na unajua kabisa kwenye kikundi chetu huwezi kutumia pesa bila kutoa kafara. Na dada umempata wapi?
Ofisini kwetu, yuko floor ya chini.
Je, unajua mzunguko wake wa siku? Na unajua huwezi kutoa hasa akiwa ni mwanamke mpaka awe kwenye siku zake. Unajua kabisa hii itatuhatarisha.
Najua na vyote nimefuatilia. Nimeshajua kila kitu kumuhusu. Hapo kilichobaki ni kazi tu.
Okay, sawa shoga yangu, nitakusupport.
Hiyo kazi inafanyika tarehe 16.
Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote na kura kwangu mpaka nikaibe. Hofu imetanda, mapedeshe wa kijana, magari na pesa wa kuteke, maisha yangu ya kupanga, sina chochote na kura kwangu mpaka nikaibe.